Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yago yeye umakini wake upo zaidi kwenye mkono wa kushoto, ataweza kuvumilia vigoma hivyo unavyovisikia vimetoka katika mchezo wa Azam FC na Ruvu Shooting, vikija kumsapoti balozi wa Azam Twaha Rubaa Kasim Kiduku. Mabondia wanasomana, uwekaji wa gloves, combination ya ngumi inaweza ikakueleza ni mabondia wa namna gani wanakutana. Kwame, nimeona ngumi mbili kwa wakati mmoja Yago akizitembeza, zinatupa taswira gani za bondia huyu?
Ya, namuona Yago sio bondia mnyonge, ni bondia mpambanaji kweli, na ni kweli unamuona ana seti mipango ya mafanikio, lakini kwa sababu namuona tu Twaha kasalia gadi, bado ana nidhamu ya gadi, inawezekana alichosema kuwa mwepesi safari hii kitaonekana kiukweli.
Ya, na ukiangalia kwa hizi dakika takribani 1.5, Twaha amejaribu kubox kama unaona ana box nyuma ya jab yake kujaribu kumsukuma kidogo Yago, kwa sababu alikiri yeye mwenyewe speed ya mikono ya Yago ni miongoni mwa mambo ambayo ni ya tofauti kutoka kwa opponents wake wengine waliopita. So lazima pia kisha anakwepa yale mazingira ya kubadilishana ngumi hovyo, kwa sababu hiyo ni speed kubwa ambayo Yago yuko nayo.
Na unaangalia mikono ya Yago ikitoka jinsi inavyorudi kwenye guard. Spidi kweli inaonekana ipo na tutaona pambano kiukweli. Twaha Kiduku ana box, Yago ana box, mabondia hao wote wanasomana, lakini cha msingi wanasema mabondia wakiwa katika eneo hilo, cha kwanza ni kujaribu kupima uzito wa ngumi ya mpinzani wako uweze kujua ukae nayo wapi. Ukishaonja hiyo ladha unaelewa sasa nini kinaenda kufanyika katika ulingo. Kwame, unaangalia kwa umakini sana kwenye engo ya ukocha.
Ya, naangalia kwa umakini sana, namuona Yago utulivu wa kutosha kwenye hii fight. Twaha naye vile vile utulivu wa kutosha. Labda kingine tu kwa Twaha, hapana, inabidi bodi ipungue kwenye fight nyingine. Bodi inatisha sana.
Na mimi nilipomwona nilimuona amepungua sana, tofauti sana na pambano lililopita,
Yeah, mwenyewe
Twaha.
ila nashangaa namuona kama ameumuka, lakini nilimuona akiwa mkavu kabisa. Amefanya naye interview na nilienda mazoezini kwake. Ni boxing inachezwa,
yeah.
kila bondia akiwa anacheza kwa nidhamu ya hali ya juu. Yago sio mnyonge, Twaha kama unavyojua jinsi alivyo. Nataraji raundi zitakavyoongezeka ndivyo ngumi zitakavyokuwa zinatembea. Ukimwona ni very simple Yago, unaweza ukasema unawasha TV yako leo hii Osman kanyoa ndevu yuko ulingoni, ni kama Ottoman vile. Mashabiki wanamwamsha Twaha, wanamwambia Twaha tupo hapa.
Na Twaha naona amechange stance na mguu wa kulia kama southpaw,
Ya.
Yeah.
akarejea pia kwenye mguu wa kushoto.
Wanaimba, wanazunguka,
Black, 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 black.
bado mzunguko ni mrefu kweli kweli. Anapiga ngumi ya juu, bado narusha chini, piga ngumi nyingine tena juu, anazungusha ngumi, bado anapiga ngumi nyingine, anapiga ngumi nyingine tena kushoto, piga ngumi nyingine tekezi ya Twaha naye anainuka, gadi bado imejaa pale pale. Twaha anapiga na yeye pale, ametumia ujanja ule ule.
Black, black, black.
Shughuli naiona bado nzito,
Black, black.
Yeah.
bado Twaha hajaipata game yake na bado Kiziria naye hajampatia mwanya Twaha wa kucheza kile ambacho anapenda kukicheza.
Sahihi.
Na nadhani pia inawezekana labda Twaha hiki ndicho ambacho alikuwa amekiandaa kuja kukifanya. Yaani kuhakikisha muda mwingi anacheza na jab. Anacheza na jab. Anacheza na jab kama ambavyo anafanya mpaka sasa kwenye fight. Nafikiri kwa sababu aliniambia atakuja tofauti na vile ambavyo tumezoea kumuona.
Huwa watu wanawacheka.
Ya, kweli.
Unaweza kupigana ngumi ukiwa na shape kama hii.
Na
Raundi ya 9 hii.
Raundi ya 9 Tutabakisha raundi moja baada ya hapa. Na ukiangalia mabondia wote sioni kama kuna anacheza na tumbo
Black.
kama la kwake.
Black, black.
Maana nimeona Twaha kama kashikwa na butwa, amecheza ngumi kama kwa spidi,
Na Yago anaamua kwenda ndani sasa.
anaingia ndani.
Kwa mabondia wakubwa kwa mida hiyo anasema lolote linaweza kutokea.
Black. Black.
Yago anaingia katika mchezo ambao Twaha anaupenda.
Yeah.
Yeah. Na ambao pia naye anaupenda.
Na yeye pia anaupenda.
Wote wanaupenda.
Anaupenda.
Black. Stop, stop, stop.
Yago angesikia maneno anayopigwa huko angezungumza.
Black.
Namuona Pengo anacheka, akashamaliza kutapika. Yuko vizuri kabisa.
Black, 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 black.
Wanarudishana katika eneo lile lile la mbavu.
Black.
Kwa kweli waliolipia kingamuzi fair, waliolipa kiingilio, pambano liko fair. Chochote kitakachotokea baada ya hapa, lakini mabondia wameonyesha uwezo wa hali ya juu.
Sana sana.
Nimemwona kocha wa Yago anamkumbusha left hook, anamwonyesha left hook, left hook.
Black.
Mbavu hiyo.
Aipandishie left hook. Ngumi ambayo nimeona kwenye hii fight haijafanikiwa sana kwa upande wa Yago. Left hook ya chini ya kwenye tumbo imefanikiwa.
Black, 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 black.
Yeah.
Left hook ya juu kwenye kichwa haijafanikiwa so far.
Yeah.
Na nimefurahi Twaha kwenye hilo, naona kaligundua la left hook. Mkono wake muda mwingi uko juu sana Twaha kwenye hilo.
Wamebadilishana ngumi hapa. Shughuli ya moto.
Black, black, black.
Safi Twaha, nimependa.
Umeipenda hiyo eh?
Ya, anaonekana kafanya mazoezi mazuri. Safi sana. Mimi nimependa. Kwa sasa
Yago anachofanya ni kumpeleka Twaha ili apate mawaidha kutoka kwa kocha wake kwenye kona ile.
Black, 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 black. Huh?
Hey! Anapeleka ngumi nyingi.
Ni kwa sababu ya uwepesi na speed ya mikono.
Stop, stop, stop. Stop, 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 stop.
Ni ngumu sana kuwa na uwezo wa kupiga combination na ngumi nyingi kama vile kama mikono yako sio mepesi na hauna speed pia kwenye mikono yako ya upigaji wa tumbo. Kwa sababu body punching ni sanaa na mtu yuko nayo.
Maana tumezoea pambano yote Twaha ikifika muda kama huu yeye ndio anayeshambulia.
ya
Lakini amekuwa more defensive.
Stop.
Kwa sababu kama ulivyosema Yago anaona kabisa yeye kupata ushindi wake ni lazima apate ngumi ambayo itamfanya Twaha akae chini.
Stop, stop, stop. Stop, stop, stop.
Leo kwa mara ya kwanza naona upepo unakata kwa Twaha
anamlazimisha kucheza. Yaani Twaha analazimishwa kucheza kila saa kwa sababu mpinzani yeye hapoi tu.
kabisa. Apoi
Haijalishi anakutana na wakati gani mgumu, yeye anakuja tu.
anataka kupigana Twaha na Yago ndo anachokitafuta. Naam, what a fight. What a fight.
Safi.
Pambano zuri kweli kweli. Wamebakia wajumbe.
Ya.
Maamuzi ya wajumbe ndio yamebakia hapa.
Na mwendo wa kuchinja.
Muda wa kuchinja ndio uliobakia, lakini kwa faida ya watazamaji wetu, Coach Kwame na Aidan, kwa nini hili pambano limeenda katika ubora?
Eh? Nzuri eh? Nzuri, sio nzuri. Au jeshi la mamluki mnachukua hela. Sasa huyu.
And still the reigning champion of the Universal Boxing Organization Intercontinental Super Middleweight Champion, coming from the red corner.
Tunarekebisha kadiri ambavyo mambo ya
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.